Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kuingia kazini pamoja na mwanadada mrembo anaenda kwa jina la ABIGAEL CHAMS. Sasa hapa ni Director Kenny, Director Kenny akiwa anamwonyesha Harmonize vipande vya video vinavyoonekana katika hiyo kamera yake. Unajua wakiwa na shoot katika location, tunaona ABIGAEL CHAMS akiwa pamoja na Harmonize, inaonekana kabisa kwamba ni watu ambao kiukweli wamejipanga kuhakikisha kabisa kwamba wanaleta kitu kizuri, na kama unavyojua Director Kenny sasa hivi ndiye anayesimamia kazi za Harmonize. Kwa namna moja ama nyingine anahakikisha kabisa kwamba Harmonize anashoot video ambayo ni ya kiwango cha kimataifa na wala sio video ya kuweza ya kawaida, kwa sababu unajua katika wasanii ambao sasa hivi wanazungumziwa Tanzania huwezi kuacha jina la Harmonize kwa sababu ya utunzi, lakini pia ngoma zake. Sasa kilichokuwa kinamshusha viwango ni kumpata director ambaye kiukweli ameonekana pengine labda ingeweza kusaidia. Sasa ameshapatikana director Kenny na tayari wako katika kufanya kazi pamoja, na tunaona kabisa kwamba ABIGAEL CHAMS naye pia hayuko mbali kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya kitu kizuri. Hapa inaonekana wako katika garage moja wakiwa wanaangalia kazi yao wanafanya, na pia inaonekana kuna baadhi ya vipande vilitakiwa vichukuliwe katika maeneo hayo. Kwa hiyo inaonekana kuna project nyingine ambayo inawezekana kuja kutokea siku za hivi karibuni. Pengine sasa hivi ni ngoma juu ya ngoma, kwa sababu tunaona ABIGAEL CHAMS pamoja na Harmonize inaonekana kabisa kwamba wanajaribu kuangalia ni wapi ambapo wanaweza kutokea. Sasa maoni akasema kwamba mbona Konde hajaposti ngoma ya Abi? Au sio? Ni vitu tu vya kawaida, kwa sababu ukiangalia Harmonize ameweza kumpa airtime kubwa sana ABIGAEL CHAMS, na hii inamfanya kuwa na mmoja ya watu ambao kiukweli wameweza kumsaidia ABIGAEL CHAMS kuweza kufikia malengo yake, au sio? Kwa sababu kutambulika tu kufanya kazi na Harmonize kiukweli inahitaji utulivu wa hali ya juu, kwa sababu ni msanii mkubwa na pia ni msanii ambaye kiukweli ana vitu vingi. Kwa hiyo ukiangalia chemistry yao sasa hivi, ukiangalia hata pia wimbo wao inaonekana unafanya vizuri zaidi, lakini hii inaonekana wameingia vacation na pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanaleta kitu kikubwa kwa wale mashabiki ambao wanafuatilia kwa undani kabisa. Ni kwamba kama ulivyofahamu ni kwamba tayari Harmonize ameungana na ABIGAEL CHAMS kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao. Ndoto yao kubwa ni kuweza kuchukua tuzo ya Grammy. Kwa hiyo uweze kuchukua ndoto ya Grammy kwa video inayoshutiwa na director wa kawaida. Kwa ndio maana wakaona waweze wamvute director Kenny ili kuhakikisha kabisa kwamba anawasaidia kuweza kufikia malengo yao, kwa sababu ukiangalia hata video nyingi za Diamond miaka ile alikuwa na shoot director Kenny. Kwa hiyo tunaona baada ya Kenny kuondoka tunaona kidogo Kenny ameamua kujiungamanisha kabisa na Harmonize kuhakikisha kabisa kwamba wanatoa chupa, kwa sababu ukiangalia hizi tuzo zinatokana na ubora wa video. Unaweza kutoa ngoma lakini ubora wa video ukawa chini ya viwango. Ehe, na pia wanafuatilia kwa makini kabisa kuona kabisa kwamba hii video aliyeshuti ni director wa viwango gani. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba uko katika mikono salama chini ya director Kenny. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.